Nilivyomjua Yesu, sorry, hii sauti ya mwanangu ananisumbua hapa. Tangu nilivyomjua Yesu na jinsi alivyonibadilisha. So, taanzia hapa. Kuna vitu vingi sana sasa hivi vinaongeleka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mambo ya mashoga, malesbian, kuna video zinavuja na vitu kama hivyo, na watu mkiziangalia mnaona kama ni sehemu moja ya kufurahia. Brianna, stop. Yeah, so mnaona kama ni kitu cha kufurahia, ni kitu cha kufanya kuwa entertain. So mimi niko tofauti kidogo. Nikianza na mimi maisha yangu. Mimi katika maisha yangu nimefanya vitu vingi sana. Vingi vingi sana vibaya. In short, nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtoto mbaya, nilivyokuwa nakuwa nilikuwa binti mbaya. Sikuwa mfano mzuri kwa watoto wengine. Wazazi wengine waliwaambia watoto wao wakae mbali na mimi kwa sababu labda ana tabia mbaya na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu hawaelewi. Ukimwona mtoto wa mwenzio ana tabia ambayo wewe kama mzazi ukiisikiliza au ukijua inakufanya uone kama huyu sio mtu wa kukaa na familia yangu, au huyu sio mtu wa kunikaribia, au sio. Kuna kitu unatakiwa ufahamu, kuna vitu ambavyo viko spiritual. Unaweza ukamwona mwanao umemzaa vizuri kabisa, ana afya zake, ana tabia zake nzuri, lakini from nowhere mtoto amebadilika. Mtoto ameanza kuwa mwizi, mtoto ameanza kuwa anakunywa pombe, mtoto ameanza kuwa anavuta bangi, madawa kulevya, umeanza kusikia mambo ya usagaji, mtoto anaingia kwenye mambo ya usagaji. Alikuwa mwanaume mzuri tu tangu unamkuza, mara amekuwa shoga. Jamani, shetani yupo kazini. Shetani yupo kazini. Hajalala wala halalagi pia nadhani. Piana. So shetani okay. So oh my God. Anyway, let me pause. So shetani pia jamani, ignore sauti ya mwanangu yani, anyway. Shetani pia halalagi. Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe unamlea mtoto wako vizuri katika misingi ya dini, unampeleka kama ni kanisani kwa imani zako, labda msikitini, lakini unashangaa mtoto anabadilika, yani kila inapoitwa leo mtoto anabadilika, anabadilika. Anyway, nitaanza na mimi. Mimi nimekuzwa katika familia ambayo ya kawaida. Mamangu alikuwa anaenda kanisani, babangu sio kivile, lakini nilikuwa tu ni mtoto ambaye nimekuwa kwenye familia ya watoto saba, na walikuwa tu, tulikuwa na tabia tu nzuri. Lakini mimi peke yangu nilichange nikiwa mdogo sana, nikaanza kuwa na tabia za tofauti. Labda nikasema labda kwa sababu nimekuwa famous na sikujua jinsi ya kuhandle kuwa famous, sina wa kumlaumu, which na pia sijali kwa sababu tayari Mungu alishanitoa huko. So nimevuta bangi mimi. Nimevuta bangi, nimekunywa pombe sana. Nilishawahi kuwa halfway lesbian. Nilishawahi kuwa mjeuri. Nimeshafanya vitu vingi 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 vikapelekea mpaka mimi shule ikabidi niwe na yani ukakasi na pose pose sana kwa sababu tabia zilikuwa mbaya. Sasa mimi nataka kujiongelea mimi wakati nazifanya hizo tabia, kwenye akili yangu nini ilikuwa kinaongea. Nataka kujiongelea mimi wakati na yani maisha yangu inside me nini nilikuwa kinafuata. Kwa sababu unaweza ukampiga mtoto, unaweza ukampiga mtoto mpaka unakaribia kumuua, lakini unashindwa kuelewa mbona unampiga kila siku, habadiliki, nampiga kila siku, mbona hivi? Sasa nataka niwaambie experience yangu mimi. Mimi nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa halfway lesbian. Nikisema halfway lesbian, nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikalala na wanawake, lakini hata nilikuwa sijui nafanya nini. To be honest with you, nilikuwa sijui ninachokifanya. Yaani sio kitu changu, hakiko ndani yangu, umeona? Na muda fulani nikikaa peke yangu, maana hata shetani akiwa amekuandama sana, kuna muda yaani kama una Mungu tu, yani roho ya Mungu tu anakuingia, unaanza kuona mbona kama mimi sio huyu, mbona kama hivi. Kumbe alichokifanya mama, stop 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 stop, Brianna. Kumbe alichokifanya shetani ni kuiba identity yako. Ulivyokuwa tu mdogo alikuwa, kwa sababu shetani anachokitaka ni Mungu anachokitaka. Mungu anataka watoto wake wote tuliokuja duniani turudi kwetu. Kwetu wapi? Mbinguni. Na shetani naye anasema hivi, siendi jehanamu peke yangu. So wapo katika battle. Lakini sasa Mungu, tamwongelea Yesu ambaye mimi ndio imani yangu na ndio babangu na ndio aliyenibadilisha na kunikomboa. Yesu ametupa choices. Like unachagua unataka nini. Kama unataka hivi hana budi, lakini amekuachia, yani amekuachia kwamba wewe ni mwanangu, niko na wewe siku zote, ila pia nimekupa free will, utachagua unachokitaka. Shetani kwa sababu anajua hawezi kukupa option ya kuchagua, anachokifanya ni anakutrick. Anakutrick na marafiki wabaya, anakutrick na vitu ambavyo unaweza ukaona ukasema you know what, labda mimi ndio huyu. Unaanza kunywa, unaanza kuona yani Imagine unaweza ukapewa marafiki ambao hujawahi kuwaona na wakawa karibu na wewe na wanakudanganya kabisa kwamba you know what, ili uwe sawa lazima unywe. Na shetani ukishaanza kufanya vitu vyake, kazi zake ni kitu kimoja baada ya kingine, kitu kimoja baada ya kingine. So mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nabadilisha marafiki sana. I'm sorry. Yes, nilivyokuwa mdogo nilikuwa nabadilisha marafiki sana bila sababu za msingi. Na ukiniuliza kwamba labda wazazi wako walikuwa waangalia hayo au nini nini. Yeah. Alright, so tuendelee tulipoishia part 2. Lengo la mimi kuja hapa kuongea ni kwamba kwanza watu kuelewa kwamba mambo mengi yanatokea kwa vijana wadogo, kwa watoto na hata kwa watu wazima, yako more spiritual kuliko maamuzi yao binafsi. Nilikuwa nawaelezea jinsi gani nilivyokuwa najisikia, nikawaambia kwamba kuna muda nilikuwa nikikaa peke yangu nasikia mbona kama huyu sio Diana, na sio Diana, like kama kulikuwa kuna spirit ambayo ime take over ndani yangu. Mimi nachotaka kufanya siwezi kufanya, alafu hiyo spirit inanitumikisha, inataka nifanye vitu ambavyo mimi mwenyewe nikiviangalia naangalia naona kabisa now this is not me, lakini sina nguvu ya kuikataa hiyo hali. So nitataka kuongea kwa wale watu ambao wanawacheka watu alafu wanaona kama ni kitu cha kufurahisha kwenye jamii, wakiona mtu ambaye yani kama video zimevuja za uchi na nini, wanaona kama ni kitu cha kufurahisha. Okay guys, msimamo wangu ni huu. Kama ambavyo shetani anawaconvince watu, anawapa ujasiri, unashangaa tu mtu akwambia, mimi nime come out. Me, oh, you know what, nataka ku come out. Sitaki kuelezea sana kwamba na wajaji, si wajaji, sijaji mtu yoyote, lakini naongelea kwa upande wangu. Kama shetani anaweza akamfanya binadamu aka come out kabisa, akasema mimi nime come out, mimi ni lesbian, mimi nime come out, mimi ni shoga, mimi ni shoga and nataka haki zangu, nataka nini na nini. Sitaki kuongelea sana upande huo. Mimi nachokisema, kama ambavyo walikuja waka come out, walioweza ku come out. Sasa na mimi nataka ku come out today. Nataka niwaambie nimefanya upuuzi mwingi, lakini namshukuru Yesu. I thank Jesus aliyenibadilisha, aliyenirudishia maisha yangu. Sitaki kuongelea kwa wale ambao wanaamini ni science, kwamba hivi vitu vinatokea kwa sababu ya science, wala sitaki kuamini kwamba mtu mwingine anaona kabisa kunywa pombe labda huyu kwenye ukoo wetu wewe ndio hivyo, yani kwenye ukoo wetu. Kwa mfano kama mimi nilikuwa Mchaga, mimi nilikuwa Mchaga, mimi ni Mchaga, nikinywa pombe sana sasa, huyu mbona Wachaga wote wanakunywa pombe? No. No. Hiyo ni kama kufanya ile spirit i relax kwamba huyu hata akinywa pombe, hata akilewa, akilala mitaroni huko, watasema tu Wachaga ni kawaida yao kunywa. No, hakuna kitu kama hicho. Unavuta bangi unasema huyu bwana ndo tabia zake huyu, hata babake alishavutaga, sio mjomba wake. No, no, no. Jamani, people they need help. People they need help. So, and by the way, nilipata nafasi ya kuongea na Pili Masana, nitamtag hapo chini, Pili Masana, mwenye ile sober house. I say she's just a lovely, lovely person. Nilimuelezea vitu vyangu vingi na nikamwambia nitatamani siku moja tufanye vitu kwa pamoja, like tuwasaidie watu ambao wenye uhitaji. So mimi na come out, nilikuwa nimefanya vitu vingi vibaya, kama nilivyovielezea hapo mwanzo, lakini Mungu akanibadilishia maisha. Nilivyokutana na Yesu, nilivyopata hiyo neema, neema jamani, naongelea neema ya kumjua Yesu kwa udogo sana, kila kitu kilikuishia hapo. Na sikwambii wewe ambaye utaokoka leo au kesho kwamba itakuwa ni labda kama like a magic. No, no. Mungu anachokitaka, Yesu anachokitaka ni kwanza umkubali. Useme tu mimi nimekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. That's it. That's it. That's it. Alafu yeye ana handle the rest. Nimetaja tabia zangu zote hapo, na ninataja nikiwa kifua mbele, siogopi wala sina nini, kwa sababu ujasiri nimesharudishiwa na nguvu na mamlaka nimepewa. Na kuna watu wengine hapa baada ya hii video watanijudge, na which it's okay, sitakuwa na shida, lakini mimi niko hapa kumtambulisha Yesu aliyenibadilishia maisha. Mnaniona na posti na nini, na kuna kipindi ambacho nilikuwa nafanya vitu mimi mwenyewe nasema Mungu wangu, hivi mpaka lini, mpaka lini, mpaka lini? Na sisemi kwamba vimeisha vyote, no.
Kwa sababu Mungu anafanya vitu kwa wakati wake, achelewi wala hawai. Ngoja niwasomee andiko moja. Nataka niwasomee andiko moja ambalo linaweza likakutia moyo kama mtu ambaye umeshawahi kupitia au unapitia. Sana sana mnaopitia kama hali niliokuwa naipitia mimi. Nifungue Biblia yangu. Okay, so I'm sorry. Biblia yangu tafungua, taisoma kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili kwa sababu najua watu wengi ambao mtakuwa mnanisikiliza hapa mtakuwa mnaelewa lugha yetu ya Kitanzania. Okay, sasa nimeishia hapo kwamba nitataka niwasomee andiko moja ambalo lilianza kwa kunipa nguvu na mpaka leo nalisimamia hilo andiko. Ni Luka 5 mstari wa 30, tuanzie hapo. Nao unasema hivi, tasoma kwa jina la Yesu. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wa dhehebu lao wakawalalamikia wanafunzi wa Yesu wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naomba turudie hapo. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wa dhehebu lao wakawalalamikia wanafunzi wa Yesu, wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Hapa kwa wenye dhambi ndo wasagaji, kwa wenye dhambi walevi, kwa wenye dhambi wanaotukana, dhambi zote unazozijua. Kwa akawalalamikia. Aya, nitaanza afu nisome moja kwa moja. Nitaka tu hapo ku highlight ili upate kitu, nadhani kitasaidia. Yesu atusaidie sana. Lakini nitaanza tena mstari wa 30. Thank you. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wa dhehebu lao wakawalalamikia wanafunzi wa Yesu wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawajibu. Mwamba sasa naingia. Yesu akawajibu akisema, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Kila kitu hapa kiko clear. Alikuja kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, tulioonewa, tuliopigwa na dunia, tuliokosa hata zile hopes tu za kila siku, tuliofeli, tulioshindwa, tunaoona mauti mbele yetu. Mungu ndo alikuja kwa ajili yetu. So tunaambia nini? Kwa mtu unayemwona mbaya leo, ni wakati tu, ni wakati tu. Badala ya kumjaji, mtie moyo, muombee. Mtie moyo, muombee. Anyway, nilikuwa nataka nisome ile andiko at least litasaidia sehemu fulani. Kwa Mungu, kama Yesu alitutambua sisi na makosa yetu, wewe ni nani utujaji? Wewe ni nani? Wewe ni nani utujaji? Wewe ni nani umjaji mwenzio? Eh? Yesu ni pendo. Yesu ni pendo. Ukiona kuna kitu kinatokea kwa mtoto wa mwenzio, badala ya kumsukuma aende huko akamalizike na shetani, muombee, mweke karibu. Ukiona rafiki yako ana tabia, na sisemi kwamba mnatakiwa kuambatana sana na watu ambao wana makosa au wanafanya vitu vingi, kwa sababu kuna mawili hapo. Unaweza ukawa una nia ya kusema Diana alisema au mtumishi fulani alisema kwamba tukae karibu na watu hivi. Kuna mawili. Kama unajijua wewe mwenyewe hujasimama, sogea pembeni. Lakini unampenda mtu kwa mbali. Unampenda mtu kwa mbali na wala hutaki kumuonyesha kwamba you know what, mimi sitakuwa karibu na wewe kwa wewe muombee. Sio lazima awe rafiki yako, lakini kwa Mungu unamwambia tu Mungu mkumbuke Diana, Mungu mkumbuke fulani, Mungu mkumbuke John, Mungu mkumbuke nani, kwa sababu sisi wote nia ni moja, tukutane mbele za Bwana wetu Mungu aliye mbinguni siku itakapofika. Nawapenda sana, nawapenda sana, na Mungu awape siku njema. Nitakuja na part 3. Na kama una question yoyote, karibu uliza, na nitaendelea kuwa naongea na nyinyi, kuwatia moyo kama ambavyo mimi nilitiwa moyo kipindi ambacho nilikuwa nahitaji kutiwa moyo, na mpaka sasa hivi nina watu ambao namshukuru Mungu amenipa katika maisha yangu na wananifundisha vyema mpaka kuja kupata ujasiri wa kuja kuongea na nyinyi hapa. Ashukuriwe mwenyewe Mwenyezi Mungu. I am super happy and I feel free to share na nyinyi hivi vitu vya leo. Mwah! God bless.